Ikiwa tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na mafuriko ni kwamba kijiji cha Galili kaunti ya Tanariver kimezingirwa na maji katika muda wa wiki 2 kufikia sasa. Hali hii imesababishwa na mvua kubwa inayozidi kunyesha katika maeneo hayo, hasa katika maeneo tofauti ya humu nchini. Katika miaka iliyopita kijiji hicho pia kimeweza kuwapoteza zaidi ya watu 100 baada ya mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu kuenea kufuatia mafuriko. Hamza Yussuf amerejea kutoka kijiji hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwao vita vya kikabila katika maeneo ya Tanariver si wasiwasi kubwa ikilinganishwa na mafuriko yaliyowaangamiza mamia ya jamaa zao. Hamza Omar ni mtoto wa tatu katika boma la watoto wanne. Kumbukumbu za mafuriko mwaka 1997 bado ni changa kwenye fikra zake.
Mimi mwenyewe nimepoteza babangu mzazi, nyanyangu, ndugu yangu na dadangu, watu wanne kwa familia moja. Na mji huu ulikuwa kwa siku wanazika zaidi ya watu sita ama tano, tano ama sita kwa siku.
Mvua baada ya mvua maji huzidi kiwango, na hivyo basi anahofia kuwepo kwa maafa zaidi ndani ya msimu huu.
So tunapoanza kusikia ile El Nino, neno tu El Nino, tunaanza kuhisi vile, yani tunaanza kuhisi ile athari kweli, ikitupata tena hapa tutakuwa watu wanaumia zaidi.
Watu wengi wanakuwa kwa sababu wa ugonjwa, kwa sababu wa kolera na madaktari hawapatikani.
Ili tuhakikishe kwamba tunaangalia sehemu
Kamishna wa kaunti ya Tanariver aliwahakikishia wakazi wa Galili kwamba serikali itafanya kila jitihada ya kuzuia maafa ikiwemo vifo.
Tumeona kweli kuna maji mengi na hatungetaka kupoteza hata mtu mmoja, hatungetaka kupoteza mali. Tunaomba wananchi waweze tutumia kile ambazo Mwenyezi Mungu pia ametupatia.
Gavana wa kaunti ya Tanariver Hussein Dhadho pia hakusazwa, na endapo mvua itazidi basi hana budi ila kutafuta makao mbadala.
I am no different from any other mwananchi, but we are trying to do something to mitigate as far as wananchi are concerned so that they can get the right help. Otherwise, I cannot even approach. My residence all round is surrounded by water. So the governor is no different.
Tayari mtu mmoja amefariki mjini Garissa kutokana na mafuriko.
Hata hivyo, watabiri wa hali ya anga wanazidi kutoa tahadhari kwa wakazi wa Tanariver, hususan wale wanaoishi kando kando mwa mto Tana, ili uweze kuepukana na janga hili la mafuriko.